Kuwapatia maskini haki na ikae milele. Watu ambaye hawakuwa na matumaini wapate matumaini kwa sababu ya jambo hilo. Kwa hivyo kuna watu walikuwa hawana njia mahali, wanaenda kupata njia katika jina la Yesu. Walikuwa hawana matumaini katika kazi zao, lakini kutoka sasa wanaenda kupata matumaini katika kazi zao na zidumu milele. Si kwa sasa tu, ni kudumu hata milele. Na yeye apandaye mbegu, mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atapata mbegu za kupanda na kuzidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu. Na yeye apandaye mbegu, Mungu atampatia mbegu ya kupanda na kupata mkate na kushindishiwa hiyo mkate ambaye amepata. Na Mungu amani apate kufanya hivyo, ameahidi. Na sasa hapa neno nataka kusema na ifanyike hivi kama neno linavyosema, mkitajirishwa katika vitu vyote, na Mungu awapatie utajiri wa vitu vyote, yote ambayo mnatamani. Mungu amesema ya kwamba mkitajirishwa kwa vitu vyote, na Mungu afanye hiyo neno juu ya maisha yenu katika jina la Yesu. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote awapatiao Mungu shukrani kwa kazi yenu. Maana utumishi wa huduma hii hawatumishi watakatifu riziki walizofungukiwa tu, bali uzidi sana, na hamtapewa vile mlikuwa mmekosa tu. Mungu anaenda kuwapatia hata bila hamkukosa, awaongezee kwa jina la Yesu. Si ile mlikuwa mmefungukiwa tu, bali uzidi sana kuwa faida kwa shukrani nyingi apendazo Mungu. Na Mungu wa amani apande neno hilo katika maisha yenu, na neno hilo lipate kila mmoja katika nyumba hii, na neno hilo lidumu kwa kila mmoja katika nyumba hii. Hata lile haukuomba upewe katika jina la Yesu. Hata lile hujawahi kulifikiria, Mungu alilete ulikuwa uko nalo katika jina la Yesu. Neno hili kama vile maandiko yanavyosema ya kwamba neno langu kama vile mvua inyeshavyo kutoka mbinguni, ndivyo neno langu lilivyo, halitanirudia bure. Na hii neno nimelinena hapa leo lisirudi bure bila kutimiza mapenzi ya Bwana. Mungu akatimize neno lake na azidishe zaidi ya vile amenena kwa jina la Yesu. Inua mkono wako mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, neno hili liwe juu yangu katika jina la Yesu, lisirudi bila kutimiza mapenzi ya Bwana juu ya maisha yangu.
Iwe juu yangu jina la Yesu, nisirudi mapenzi ya Bwana.
Leo hii baraka ninazozihitaji nitapewa na zaidi, kama neno la Bwana lilivyo, ndivyo Mungu alivyo.
Leo hii baraka ninazozitaka nitapewa na zaidi, kama neno la
Kama neno lilivyo, ndivyo Mungu alivyo, na nikafanya hivyo hivyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mungu alivyo. Nikafanya hivyo jina la Yesu, jina la Yesu.
Leo nimepokea, nitarudi hapa na ushindi, nikiwa na vitu, hata vile sikuomba, nitavipokea, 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 nitavipokea kwa jina la Yesu.
Leo nimepokea, nitarudi hapa na ushindi, nikiwa na vitu, hata vile sikuomba,
Sema amen. Unajua kitu usiwahi kucheza nayo ni jambo hilo nakuambia rudia.
Usiwahi kuona ni kama mchezo. Na hata watu wa dunia wanajua hilo. Angalia mwanasiasa. Wanaenda wanasema sema one time, sema one time. Wanarudia mara kadhaa ili ile neno liingie. Hivyo ndivyo wanafanya, ni watu wa dunia. Na wanarudia mara mingi. Aende asiende, aende asiende. Hiyo ndivyo watu wanasiasa wa dunia wanafanya. Na ile mambo wanayaingiza kwa nguvu. Na sisi ni watu wa Mungu, na Biblia inasema kwamba watu wa Mungu, wana wa nuru, wana wa giza huwa na akili kuliko wana wa nuru. Sisi nikiwaambia nakuta kuna mtu amekaa hivi tu. Na wao wanaongojea na hiyo jambo hiyo ukilisema. Unaona hiyo, wacha nikwambie kitu moja. Tuingie kwa wasomi sasa. Tunasikianga ya kwamba sauti yote ikiongewa kuna mahali inakaa juu. Kwa sababu kuna wasomi tuko naye hapa. Msomi. Tunasikia kuna mahali sauti inakaanga juu. Ni kweli ama si kweli? Kuna mahali sauti inaenda inakaa. Haipoteangi kabisa, imeisha kabisa. Kuna mahali inakaa katika hewani, kuna mahali sauti zinakaa. Na unaweza kuenda uitoe. Ni kweli ama si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Tunasema ndio kweli, nataka useme wao ni nyamaza mzee. Sasa tusikie mahali inatokea na wenyewe. Hiyo si yetu. Wewe, hiyo si yetu, hata tuulize wenyewe. Wewe mwalimu, ni kweli ama si kweli? Kuna mahali sauti inakaa. Na kwa hivyo ile sauti unanena ukiweka hapo juu, hata ulimwengu wa juu unajua. Ulimwengu katika mapepo yanajua kuna kitu uliongea. Kwa hivyo usiseme ile sauti unasema maadui wamenikabilia lakini nitawashinda. Ndio pale sauti hiyo inakaa, nitawashinda. Hii inakaa hapo juu. Sasa wakijaribu kupenya wanakuta hiyo sauti iko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo Joshua alipoelewa na Mungu, wakati alibomoa ukuta wa Jeriko, wakati alibomoa nini? Ukuta wa Jeriko, akasema na hiyo ukuta wa Jeriko umeanguka huu, mtu atakaujenga tena, akiweka jiwe la kwanza, mtoto wake wa kwanza wa kiume afanye nini? Akufe. Na akiweka la mwisho, mtoto wake wa mwisho. Ilitendeka hivyo? Ilitendeka hivyo. Wakati ule mfalme alikuja akaweka jiwe la kwanza, mtoto wa kiume akakufa. Na alipokuwa akimalizia, mtoto wake wa mwisho akakufa. Hivyo ndivyo neno linakuwa. Wakati limenenwa, usilione kama utani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaonanga mtu anaongea kama kimchezo. Mtu akienda kufa anasema mimi msiwae kunisika na sanduku, mnisome. Umewahi kuona mtu akivunja hiyo jambo? Alivunjangi. Kwa maana kile wewe utasesea, hakuna kitu, wale uchukue, utaisha wote na familia yako. Sauti alinena tu akasema na mimi nisomwe. Jaribu msike na sanduku. Ili utambue ulimi ile nguvu uko nayo. Ukisema mimi ni masikini, usiongoje kuwa tajiri. Wewe umesema. Ukisema mimi ni kama nakufa, jipange tu, bado utakufa. Kuna mtu nilisikia historia yake. Mwimbaji alikuwa anaitwa Sedekia. Ni wangapi wamewahi kumsikia? Kuna wakati mmoja kama vile tuko hapa saa hii na wewe, mimi na wewe, ni nani atamani kwenda Israeli hapa leo? Kuna mtu atamani? Sasa saa hii unajiangalia unaona wewe kwenda Israeli ni muadhara.
Sedekia akasema, mimi Mungu akinisaidia kwa vile napenda Israeli, nikienda Israeli nikufia huko nikifurahi. Wakati alikuwa na pesa. Wakati alikuwa na pesa, hata mambo ya kwenda Israeli au kuwa na mipango. Akakaa, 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 akaimba nyimbo zake, akakuja kubarikiwa. Alisahau. Akakuta kanisa ingine imeenda Israeli hapo, akalipa transport, akaenda wapi? Hakutoka Israeli. Hakutoka Israeli. Malaika akasema, alisema Mungu akifika hapa akufia wapi? Hapa. Na Mungu akamchukua. Kwa hiyo chunga ulimi wako. Chunga ulimi wako. Wamama, chunga ulimi wenu kwa watoto wenu. Kama ya kulokae, wewe kana akulo na tabia yake itakuwa kama mbwa. Akomaa wewe. Angalia pepo yako kwa mtoto. Ngoja mtoto akikua bila anakuwa ndivyo pepo zinaendelea kumteka, kwa maana ulinena. Wewe mwenyewe umepanda mbegu. Na Biblia sema mtu atakula matunda ya kinywa chake. Mtu atakula matunda ya kinywa chake. Yaani matunda utakayekula ni ile ulimi wako unatoa. Watu wengine hata si pepo shinda yao, hata kwa kazi yao si shinda pepo, si pepo na si shetani, hata si wachawi, ni wao wenyewe. Kishirani hata kiendi yake we. Hii kishirani gani unakanga nacho hii? Unajua mimi siwezi fanya kitu ifanikiwe. Unaangalia tuombe hapa wewe tu ufanikiwe. Hata ukikuja kuombe, uniombea, ukikuja nikuombee, kumbuka maneno uliyosema. Kumbuka vile nimejitabiria. Kulingana vile nimehangaika mimi nafaa kufa. Wewe hata kama unatembea bado una kifo juu yako. Hata kama kuna kitu Mungu anaongojea ukifanye, lakini umekufa. Kwa maana Biblia inatuambia maneno ya kinywa chako utahukumiwa, na maneno ya kinywa chako utafanya nini? Utapata haki. Tusomee haraka haraka. Maneno ya kinywa chako.
Yes. Mathayo 12:47 inasema hivi: kwa kuwa maneno yako utahesabiwa haki,
Kwa maneno yako utahesabiwa haki,
na kwa maneno yako utaokolewa.
na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa hivyo tunaweza kuongea, yaani maneno yako yafanye wewe ukose kufanikiwa kabisa. Yaani ufanye hata wewe ukose kufanikiwa na maisha yako akose kufanikiwa na ukose kibali hata kwa watu. Unaweza kufanya pesa zikatae kuja kwako, pesa zikatae kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama saa hii uchumi ni mbaya, si ndio? Saa hii mambo si mabaya. Nasema saa hii hata mtu akifanya nini atafanya nini upate pesa. Saa hii mahali tuko asiwezi kuja na uongolie asikuje. Wewe mwenyewe umefunga. Kama vile Yoshua alisema atakayeweka jiwe la kwanza mtoto wake akufe, na atakayeweka la mwisho na mtoto wake wa mwisho naye afanye nini?
Akufe.
Hiyo kinywa yako bado kinanena, wewe ni kama Joshua. Hamna tofauti. Usiongojee Mungu ati anaangalia Joshua na wewe anakuangalia tofauti. Useme mimi si Joshua, wewe ni nani? Joshua alikuwa kwa wakati wake na wewe uko kwa wakati huu. Wewe ambaye umeokoka, Mungu atukuzwe kwa ajili yako. Si Ulimi wako wewe mwenyewe.
Methali 18:20 inasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake.
Sikiza sasa. Angalia ile umeasa tumbo yako. Kila mtu angalie tumbo yake vile umeasa, ni nini umeasa kwa hiyo tumbo. Kwa hivyo ukiona tumbo imejaa, imejaza kile mtu ameongea. Tumbo la mtu itajazwa matunda kinywa chake.
Ya kinywa chake.
Kwa hivyo hii kinywa kinatoa matunda. Utoe mabaya yameoza ama utoe mema. Inategemea mahali huko. Kwa hivyo chunga kinywa chako kwa watoto wako, kwa watu wengine. Usiseme yule mtu hafai, usiseme yule mtu hawezi kufanikiwa. Wacha hii maneno yote, si leo hakuna mtu muumba, na sisi sote tumeumbwa katika makosa. Wewe si mtakatifu, ulaumu wengine. Sisi sote ni wenye dhambi.
Mwenye dhambi.
Ama kuna mtakatifu kuliko wengine? Sema imani. Eti mchangilie Bwana Yesu. Kwa hivyo tujihadhari, tujue ya kwamba kupanda matunda mazuri. Kuna mtu anakaa na watu wengine, dakika moja ametuongea wengine, ameharibu wengine, yaani amechochea, amehakikisha hakuna amani. Na wewe utakula matunda ya kinywa chako. Usiwe wa kuchochea wengine, kwa maana Mungu akileta kulipa matunda ya kinywa chako utakuta mambo ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Tumpende Mungu kama ni Mungu tunampenda. Hata mambo yale unaongea kwa ya watu wengine hayakusaidii. Hayakusaidia hata dakika moja, hakuna faida yanaleta. Na unafanya kazi ya hasara, na bado unaleta hasara kwako, na unaleta hasara kwa watoto wako. Na ni maneno hayana faida. Hata ukiuliza sababu ya kuongea maneno haikusaidii. Lakini unakuta mtu ameongea, ukikaa na mtu hivi tu unakuta kilele kimetokea. Na hiyo kitu hakuna faida, ukiangalia hakuna faida unapata. Hata wewe mwenyewe ni hasara, hata zingine yanakuja yanakukuta na aibu mingi sana. Unauliza hata wewe unakaanga kanisani unaongea kama wewe mwenyewe unachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haileti faida yoyote. Kwa hivyo tujiangalie wakati ambayo tunamjua Mungu, tupende kuongea mambo ya watu wengine vizuri, na nyinyi watu watawabariki. Bariki wengine na wengine watafanya nini? Ongea ya watu wengine mema, na wao watu wataongea yako mema. Bwana Yesu asifiwe. Ukichochea wengine, watu watakuchochea. Ukiharibu majina ya watu wengine, hiyo kipimo kitafanya nini? Na usipende kulaani watu wengine. Ukipenda kulaani watu wengine, Biblia inasema itafanya nini? Zaburi 109. Ukipenda laana, laana itakula mpaka watoto wako wote. Hata mtu akikukasirisha usimlaani. Saa ingine hata ukikasirika sana usilaani watu. Unajua wakati mtu analaani na haraka haraka sana ni wakati mtu amefanya nini? Anakasirika. Kwa hivyo tukiwa tumekasirika tusiwe wepesi wa kulaani. Kuna kukemea na kuna kulaani. Kukemea mtu si makosa, Biblia imekubali. Waambie hapana, hii hapana, ni ukemea watu hadharani hata mbele ya watu. Hiyo haita affect maisha ya mtu. Lakini kulaani mtu sema hatawahi kufanikiwa, hatawahi kuona mema, hata watoto wake hawatawahi kufanikiwa, hatawahi kufanya kazi. Hiyo ni kitu mbaya sana. Ulipenda kulaani, naye laana itakuingia moyoni. Uangalie watu wanapenda kulaani sana, hawafanikiangwi. Tusomee haraka bana.
Inasema hivi. Zaburi 109:17 inasema naye alipenda kulaani nako kukampata.
Alipenda kulaani, naye hiyo laana ikafanya nini?
Kukampata.
Ikampata.
Hakupendezwa na kubariki.
Hakupendezwa na kubariki. Mtu asiyependezwa na kubariki.
Na nakwambia kuna tofauti ya kulaani na kukemea. Kukemea tunakubali kabisa kukemea mtu, mkemee kama shetani, lakini hayo haitamdhuru maisha yake. Na kuna watu wengi hawajui laana, maana ya laana na kukemea. Kukemea kuko. Mhubiri yote asiyekemea watu, huyo si mhubiri. Mhubiri yote ambaye akemei watu, huyo si mhubiri wa kweli. Na hakuna mahali Biblia inasema kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo usome mtu mmoja ambaye aliweza kusimama akiwa mtumishi wa Mungu akukemea watu kwa sababu ya makosa, sababu ya dhambi. Kama mtu akemei dhambi, huyo si mhubiri wa kweli, ni wale ambao wametengenezwa na shetani. Unajua hata Biblia inasema ya kwamba kuna wahubiri wanakuja wa shetani, wanakubali kila kitu, wanakubali kila dhambi. Na hiyo si wokovu wa kutoka kwa Bwana Yesu, lakini ni kujifanya wanafanya kama Bwana Yesu, kama wahubiri wa Bwana Yesu. Mahali popote hakukemei dhambi, hiyo madhabahu haitokani na Mungu, kwa maana Mungu na dhambi havishirikiani pamoja. Niwaambie ukweli, najua kuna mahali watu wanaumwa sana kutaka kukemewa, watakangi wakemewe, lakini na mimi Mungu ameniita kwa njia ya kukemea, na lazima nifanye hivyo. Nisipofanya hivyo hata amani sina. Haijalishi wewe utasema kuhusu mimi namna gani, lakini hiyo nitalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivi? Kama mnataka kanisa ibarikiwe, ikikosa watu kukemewa na wabadilishe katika dhambi watumikie Mungu, hiyo kanisa hakuna mahali itakuwa inaenda. Ijapokuwa inaweza kukaa hapa, lakini Mungu anaweza kuondokea mkae hapo. Kuna kanisa nyingi zinakaa na unakuta watu wanafanya vituko na saragasi wakijidai wana Mungu, lakini Mungu alifanya nini? Aliondokea. Na ukiona mtu yoyote anafanya dhambi na Mungu hata amugusi huyo mtu, Mungu alimwacha. Naweza kuwa mhubiri, naweza kuwa mhubiri nikihubiri hapa, na mimi nafanya kila kitu, nafanya kile nataka kufanya, nifanye dhambi kabisa. Na unaona hata Mungu aniingilii. Unajua Mungu aliniacha. Lakini kama Mungu anakupenda, kama Mungu anafanya nini? Ukipenda dhambi, Mungu anakuja hapa anakuchapa. Shukuru Mungu kwa maana anakupenda. Mtu asiyesapwa huyo hana maana mbele ya uso wa Mungu. Na Mungu anakusapa na nini? Na pimbo ya mwanadamu. Hivi ndivyo maandiko yanasema. Mungu anakusapa na nini? Si ya Mungu. Mungu akuchapa ya Mungu, Mungu amekuacha, anakuua. Na Mungu anasema nitakuchapa na pimbo ya nini? Lakini ukiona mtu yote ako na ujasiri katika dhambi, na kama ni kuongea mambo ya watu wengine anayaongea na ujasiri, huyo Mungu alimwacha. Na hana shida, na hata maisha yake hayana shida, Mungu alimwacha. Mtu yote Mungu akiwa anakupenda, ukikosea kidogo hivi unakuta umetingisika wewe mwenyewe, yaani unachapwa mpaka inarudi. Na halisi hiyo kitabu nikwambia wengine utasoma.
Nasema naye alipenda kulaani nako kukampata, hakupendezwa na kubariki, kukawa mbali naye. Alijivika laana kana kwamba ni vazi lake, ikamuingilia moyoni kama maji.
Unasikia ukipenda laana, laana inakuingilia wapi? Ukipenda kulaani watu, laana inaingia wapi? Mtu akikasirika tu kidogo anasema hiyo shetani hatawahi kuona mema, hatawahi kufanikiwa, watoto wake hawatafurahi. Wewe hiyo laana itakuingia moyoni. Hivyo hivyo ndivyo itakaa kwako, kwa maana ulikataa kubariki. Saa ingine tuwe tunabariki watu. Bwana Yesu asifiwe. Na tuwe tunakemea watu. Tuwe tunafanya nini? Tunakemea watu katika maovu. Mkemee mtu kabisa ili amrudie Mungu. Na wewe Mungu hatawahi Biblia inasema kuna mtu haachani na Mungu. Ni wangapi wanajua yule mtu haachani na Mungu? Ni mtu mwenye kukemea. Maandiko yanatuambia mtu mwenye kukemea watu kwa sababu ya makosa, Mungu hamwachangi. Lakini ukiona dhambi unaanza kujificha ficha hivi, sitaki kumwaibisha, Mungu anakuacha asubuhi na mapema. Na ndivyo mimi wengi hapa wanakaa. Hata mtu akiona mtu anakosa, pesa niliona kitambo, lakini mimi nilisema mambo ya watu sitaki kuingilia, Mungu atakuacha. Mungu hatatembea na mtu kama huyo. Kwa maana huyo anakasirika ni Mungu, si wewe. Wewe unaweza kumfisha mwenye dhambi, lakini naye Mungu anakaa kando na wewe. Kwa maana wewe hauna faida kwa Mungu. Mungu wakati kuna faida kwa Mungu ni kurekebisha watu wamwelekee Mungu, si wakati unaacha watu unafunikia dhambi, unafunikia watu wanakaa vile wanataka. Hivyo Mungu hakai na watu kama hiyo. Kama unataka kukibali kwa Mungu, katae watu ambao wanafanya makosa, wakatae karibu na wewe. Kama unataka kibali kwa Mungu. Unajua kila mmoja wetu hapa anatafuta kibali. Amen. Kila mmoja wetu anatafuta nini? Kibali. Kwa hivyo kama wewe unataka kuona kibali kwa Mungu, kumbuka ya kwamba usikubali watu ambao wanafanya maovu ukae karibu na wao. Ukikaa karibu na wao, ujue Mungu atakuacha. Amen. Tuko pamoja? Kwa hiyo tuweze kuangalia kwamba kile Mungu anataka ni tuweze kumtumikia Mungu na tutende mapenzi ya Mungu. Amen. Ili mtaweza kubarikiwa na Mungu atawabariki. Haleluya. Kwa hiyo wakati huu tuko nao, Biblia inatuambia kuna wengine wanakuja wanajifananisha kama mfalme wa ujiri. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu yote anakubali dhambi kwa kanisa, anakubali madhabahu ya Mungu yanachafuliwa, yanakaa na uchafu, Biblia inasema ya kwamba hao watu si ya kwamba wamejifananisha na wana wa nuru. Wakorintho wa pili 11 kuanzia 12, tusomee.
Wakorintho wa pili 11 kuanzia 12. Inasema, lakini nifanyalo nitalifanya,
Lakini nifanyalo nitalifanya, hata mimi lile nilifanyalo nitalifanya. Ili liwe liwalo, lile nilifanyalo nitafanya nini?
ili niwapinge hao watafutao nafasi wasipate nafasi,
Ili niwapinge watu wanaitafuta nafasi wasipate. Kuna watu wanatafuta nafasi lakini hawatapata, na tutawapinga mpaka wakati Kristo mwenyewe atakaumbika moyoni mwenu. Kristo aumbike moyoni mwenu, mpate kumfuata Kristo, uache kufuata mawazo ya wanadamu, uache kufuata maneno ya watu, mfuate Kristo mwenyewe kwa roho zenu.
Ili kwamba katika neno hilo wajisifialo waonekane kuwa kama sisi.
Ili katika dini wanajisifia. Kuna watu wanajisifu bure, si ya kwamba wanamhubiri Kristo wa kweli, lakini katika sifa wanajisifu, na tutawapinga na tutakataa maneno kama hayo mpaka mwisho.
Maana watu kama hao ni mitume wa uongo.
Watu kama hao ni mitume wa uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mitume wa nini?
Wa uongo.
Uongo.
Watendao kazi kwa ila,
Watendai kazi kwa ila, kwa tamaa zao.
wanaojigeuza
Mtu anafanya kazi si kwa ajili, ni kwa ajili ya kujisifu, nionekane, nijisifie vile mimi niko mbele. Wacha hiyo, tumhubiri Kristo, tuache utoto, tuhubiri Yesu Kristo, ubiri katika mioyo ya watu, watu wamjue Bwana wetu Yesu Kristo na wapate kuokoka. Tuache sifa za bure, tujisifu katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikae hapa nianze kujionyesha kwa ajili yenu, nijionyeshe hapa, hapo ni Kristo na mhubiri ama ni nini?
Tunafaa kumhubiri Kristo. Tuache sifa za wanadamu. Tuache sifa za dunia hii. Amen.
Amen. Wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
Wanaojigeuza kuwa kama mfano wa mitume wa Kristo.
Wala si ajabu, maana Shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Si ajabu hata shetani mwenyewe kujigeuza huwa kama malaika wa nuru. Shetani mwenyewe anajigeuza huwa kama malaika wa nuru. Anakuja unaona malaika ameshuka. Lakini shetani ni uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati ambaye tunataka kumtumikia Mungu, tumhubirini Kristo. Tumhubirini yeye aliyekuja kutukomboa kutoka mbinguni. Yeye aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Tuwape watu, kila mmoja wetu apate kushika huru, apate kumwamini huyo Kristo. Hiyo ndio neno tumetumwa nalo tuhubiri. Si sifa zangu. Mimi sifa inatokana mimi na watu na mimi. Mimi sifa siko na mimi na mimi. Kunaye anayestahili sifa, tumpatieni sifa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kila siku tutaondoka hapa duniani, na kuna siku moja tutafika mbele za Bwana, na kila mtu ataleta habari zake mwenyewe. Kila mtu ataleta habari zake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen.
Amen.
Kila mtu ataleta habari zake mwenyewe, na kila mtu ataleta mzigo wake mwenyewe, ataweka mbele za Bwana. Kwa hivyo tumwamini Bwana Yesu. Tuache kutekwa na ulimwengu, tuache kutekwa na maneno ya watu, tushike neno la Mungu na tumshike Mungu ndani ya mioyo yetu. Na tukae na hiyo Kristo ndani yetu wapendwa.
Mstari wa 15 unasema, basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki.
Na si ajabu sana watumishi wa shetani naye hujigeuza kama watumishi wa
Wa haki.
Tunafanana, lakini tofauti. Madhabahu ni tofauti. Ukuta kwa madhabahu ya Mungu wanachafuliwa na vituko na mambo yasiyofaa na mambo yasiyopendeza, vituko na sarakasi vinakaa kwa madhabahu ya Mungu. Hiyo sio Mungu ametuita. Mungu anatuita tufanane na dunia. Biblia inatuambia ya kwamba tusichukue mfano wa nini? Wa dunia. Kwa maana sisi ni wasafiri, tunapitia hapa duniani, tunaenda kwa Baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi hawatafika kwa sababu walitafuta furaha ya dunia na kujipendeza kama vile dunia inakaa. Ukikuta hapa ni kanisani, kanisa inabadilishwa, watu wanakaa vile wanataka, watu wanakaa vile wanataka. Na Biblia inasema siku za mwisho watu wengi watakataa njia ya kweli, watageukia hadithi za uongo. Hadithi za uongo, watageukia hadithi za uongo, wakatae Mungu, kwa maana hawataki kukemewa, hawataki kuambiwa hii ni makosa, wanataka kukaa kanisani vile wanataka. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Unakuja kanisani unakuta mwanamke amenyoa hivi. Amenyoa hivi, nywele inaachwa hapa kama rasta. Na bado tunaenda mbinguni na madhabahu hapo hapo wanaimba kama kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Amenyoa hivi. Wengine hata ufara wanapiga ufara. Na ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii kuna design nyingine, tunasema tunao mrefu, hakuna shida, anavaa mrefu, na unapata mpaka hapa. Sasa tunakuja vile unataka, hakuna shida. Mwache mhubiri. Umesema tunao ndefu, tumevaa. Ila mpaka kiatu inafunikwa. Mpaka kiatu inafunikwa. Lakini akupatiwa mpaka wapi? Watu ni watu aina gani hao? Unajua nyinyi mnadharau watu, wale watu wamekurudi wanavaa sikati ile. Kuna mkono mimi natambuanga. Kuna mkono mimi natambuanga wanakaanga na hiyo sijui ni wanavaa nguo ziko na strap hivi. Inakaa nguo iko na wananda. Wanavaanga hiyo. Alafu Yake ameifunga vizuri. Amesimama hapo, amesimama hapo. Na uniambia wewe ati umeinua tenga na mitenge sijui inaitwa tenge, ukuje upite. Mkulima anakaa na ujinga na utaachwa hapo. Mungu aliangalia hata ukisimama wewe umeambia umeokoka na hiyo mkulima amesimama hapo, Mungu anasema nachagua huyu. Unadharau mkulima hapa. Wewe mtu anaitwa mkulima hata saa nyingine akona heshima yako maana amejitangaza. Wewe hutaki kujitangaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kujipenda. Saa nyingine tutumie akili. Hata Mungu anaangalia saa nyingine, anaangalia mtu ameamua kujiheshimu. Kuna mtu amejitoa, amesema hii. Kuna wengine mnasemanga ati ni wanakaa kama wajinga wajinga, wengine wanakaa huko watu kutoka Western. Unakuta ile suti amesuma suti ya white. Ameng'aa hapo na Mungu wake. Na wewe umekaa hapo umevaa rinda imepachuliwa mpaka hapa, umevaa business card. Yaani bila umejifanya hata Mungu hawezi kukuambia umkaribie. Sasa utuambie nini? Utadharau huyo mtu na atapita. Kwa sababu hata huyo Mungu unamuita Mungu, mheshimu, umpatie heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata hiyo Mungu tumpatie heshima saa nyingine. Amen. Amen. Maana unakaa kama mtu anajua Mungu. Mtu akikuangalia anaona huyu mtu ni tofauti. Kuna Mungu ako ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni itauma itaendelea kuuma mpaka milele. Sitaacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule ambaye anaelekea kule tunaenda anajua nini naongea. Bwana Yesu asifiwe. Yule anajua mahali tunakwenda. Yule anapenda gao sana. Kuna siku nyingine alisema mimi, na ndio naona Mungu akipatia hata mtu punishment anampatia kulingana na vile anataka. Kawa alisema mimi siku ile nitapona, nitavaa mini skirt. Sasa Mungu naye anasema sasa hiyo ndio nalipatia heshima, wacha ukae na hiyo mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama ni Mungu ni upendo, anakupenda sana. Anakupenda. Sasa ili usivae mini skirt uniaibishe na vile nakupenda. Unajua watu waliopendwa Mungu haijalishi itakuwa namna gani, lakini atatumia nguvu zote mpaka uingie mbinguni. Kama alikuja ananiambia, yaani hiyo kitu iliyopaa kama aliona ya maana kuniambia. Aliniambia pastor, mimi nikipona. Niliambia Mungu mimi, niliambia Mungu siku hiyo nitapona, nitavaa mini skirt inapanda wapi? Aliona napenda garo kwa maana najua hata mambo mengine akipita si mbaya sana na si mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Lakini Mungu wetu akitupenda, haijalishi atakupitishia wapi, lakini akupatie uzima wa milele. Akupatie uzima wa milele, haijalishi wewe utapita aje, lakini upite wapi? Mbinguni. Sema amen. Eti mchangilia Bwana Yesu hapa. Na unajua si kawa peke yake, kuna wengine hapa wengi. Kila mtu ana vituko yake. Kuna mahali anaguswa, anarudi. Si kawa peke yake. Wengi hapa ni waasi, lakini kuna mahali mtu anafanya nini? Anaguswa, unamkuta hapo, pasta, nimekuja saa hii, saa hii. Hakuna kukata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mahali amefanya nini? Amepiga bado arudi. Hata Paulo alikuwa hivyo. Unaona Paulo mtu ambaye ameandika vitabu 14 katika Biblia. Hakuna mtu mwingine katika Biblia nabii aliyeandika vitabu 14. Lakini Paulo anasema nilikuwa mwiba kama mwiba wa nini? Wa shetani. Nikasihi Bwana mara tatu. Aliondolea akaniambia neema. Kwa hivyo kuna wengine tunatoshwa na neema tukikaa hivyo. Ni neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usikasirike ukiona mahali unaguswa, usikasirike. Usikasirike sana, pengine enda waambie Mungu Baba ni asante, kama ni mwiba kama yule Paulo, pokea sifa. Wale wanasema hivyo, lakini Mungu wako anajua mimi nakuuma. Saa ingine inakuwa hata ngumu. Na kuna wakati mwingine natulishwa. Mimi nakaa kama yuko, hebu jaribu kuinua kichwa hivi. Inarudi. Unakuja tena, unakuja kuwa unanyenyekea, ukiwa mpole, Asili zimefungua. Kama ni hasira Mungu leo, kutoka leo nimesema ihame kwa jina la Yesu. Hii hasira inafanya hii mwiba inuke. Nasema unahamisha kila hasira, unahamisha kila uadui, unaanza kupenda hata watu. Sio uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua Mungu anatubu mara ngapi? Unatubu mara ngapi? Ni wangapi ambao kusikia mtu akitubu mara 5? Yaani unatubu hata dhambi zingine hata si zako, hata si usijui hata za mababu zetu unatubu. Ni ile mwiba inafanya hiyo mambo yote yake. Naye Mungu akikuangalia hapa anaona umeanza kuwa kilini. Mungu anafurahia kuwa mbinguni. Bwana Yesu, unaona ukitubu, ukianza kutubu basi umeanza kupata kibali kwa wapi? Kwa Bwana. Umeanza kupata njia. Hata mtu akikosea unakuta mimi wewe kwa ndogo kuli Bwana. Lakini hiyo ni kunyooswa, umefanya nini? Umenyooswa mpaka hata ile mimi siko hapo. Unaokoka vizuri. Kwa hivyo ukisikia tumeokolewa, wewe kaa karibu uangalie kuhusu kuokolewa ni nini. Kuokolewa ni nini? Ni kujua hata mwiba unakaa naye mpaka unakaa, unanyooswa mpaka unakaa mtumishi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simonelea wengi wako hapa ambaye kama si Mungu hawangekuwa hapa. Bwana ndipo tu mtu anakuja spidi. Anasema saa hii sitaki mchezo, saa hii Mungu nitamtumikia. Hata hiyo kanisa hakuna siku nitakosa hapo. Na anagagaga mwili ukitulia anasahau tena. Akikagaa mwili ukitulia anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujue sisi ni matili ya mbinguni, si watu wa kufanya nini? Wa kusahau. Sema amen. Na Mungu ametuita tufanye mambo makubwa. Na siku moja Mungu atakuondolea mwiba. Wewe si Paulo. Paulo alikuwa anaua watu. Paulo umeua wangapi wewe? Wewe hakuna mtu umeua hivi wewe mwiba ajiondolewe. Paulo unajua alikuwa anaua Wakristo wale ambao wanaabudu kwa jina la Yesu. Paulo alikuwa anawaua. Na ndio Paulo akapigwa, akachapwa kichapo cha kifo mara 40 minus 1. Mara 40 kutoa moja. Nimaliza alipigwa mara ngapi? Na si mimi nimesema hiyo, ni Biblia inasema. Inasema alipigwa mara 40 kutoa moja. Biblia imesema hivyo. Kwa maana Paulo sasa alipigwa na hiyo kamoja ni kama hiyo kamoja anatoa ni kama hakupigwa kichapo ya kifo. Hii ingine 39 ilikuwa ya nini? Lakini hii ilikuwa choso, ilikuwa kidogo, huyu anaona hii hatufanyi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Biblia inasema 40 minus 1. Kwa hivyo hii kamoja alichapwa, lakini hakuchapwa sana. Akaona hii haikuwa ya kifo, lakini 39 ni ya nini? Ya kifo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Na hiyo kichapo bado alikuwa na nini? Na alikuwa na Mungu pamoja na kichapo. Kwa hiyo Mungu akikuona wewe anakupenda sana, anakuadhibu na fimbo ya mwanadamu. Sema amen. Sema amen, tuchangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo Mungu apatie sifa na utukufu na heshima kwa neno tumesikia. Tunataka kusikia ushuhuda, lakini kabla tuwasikie ushuhuda tu kidogo, kwanza tuambie wale wanatutazama mahali popote mtazamaji na tuangalia, najua ya kwamba neno hilo litakubariki, neno hilo litakuongoza kama utaamua kumtumikia Mungu. Usifuate maneno, fuata neno la Kristo na Kristo atakubariki. Tunaenda kuomba Mungu Bwana Yesu mambo yote yanaweza. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru na kuinua, nasema ni asante kwa sababu ya mtazamaji mahali popote alipo. Baba Mungu, neno hili likaenda hewani, watu wote wanaolisikia wakakukubali Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Ulitoa uhai wako kwa ajili yetu ili tupate kuokolewa, na yeyote anayelitazama akapate wokovu.
Kwa kuyatenda mapenzi yako Kristo, katika jina la Yesu. Asante kwa mtazamaji, shida zote alicho nacho ukaziondoe kwa jina la Yesu. Naamini ya kwamba Yesu Kristo wa Nazareti waweza mambo yote, neno lako likamwokoe huyo mtazamaji anapoliamini na akaokolewa katika shida zake. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Kama unaokoka, ndio ombi yangu na Mungu amani atakubariki. Sema, Bwana Yesu, naja kwako upate kuniokoa. Asante kwa kifo chako msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Bwana, nakuomba upate kuniokoa siku ya leo na kupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Amen. Bwana Yesu akuongoze unapoenda, nenda katika kanisa inakubali Kristo, na ubatizwe na maji mengi. Mungu amani apate kubariki na uamini Yesu Kristo peke yake ndiye alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, na hakuna sadaka ingine.